Guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, Kimani Ichung'wah anaona kivumbi upande wa Kirinyaga County.
Mimi nataka niwaambie, kama unataka kushindana na William Ruto, William Ruto ako na the bottom up economic transformation agenda as his agenda for Kenya.
And guys, nilikuambia kwamba Wakenya ni wale wale. Ukienda region gani, Wakenya ni wale wale. Ukienda county gani, Wakenya ni wale wale. Wako na slogan moja, William Ruto must go. And today Kimani Ichung'wah was forcing, alikuwa anajaribu kuforce watu wa Kirinyaga County kwamba wale ambao wanataka kubishana na William Ruto, kwa first of all wanafaa waonyeshe projects zao. And that's why unaona kwa hii video Kimani Ichung'wah alikuwa anapigiwa makelele wakati ambapo alikuwa anazungumza. Because wanaamini ya kwamba kila project ambayo saizi imesimama, ambayo William Ruto amemalizia, ilikuwa project ya William Ruto ama ilianzishwa na William Samoei Arap Ruto. But ukweli wa mambo ni kwamba most of the projects ambazo zimekuwa zikifanyika ni project ya nani? Ya Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona watu wangu? And today niliona, kabla uangalie Kimani Ichung'wah, today niliona Cherargei, Senator wa Nandi, alikuwa anajaribu kuonyesha projects, housing projects ambazo zimekuwa tayari pale Kapsaret. Unaona watu wangu, today showing Kenyans. Na ile kikosi ambayo ilikuwa pale guys, kumbuka ni kikosi ambacho kikosi ambayo ilikuwa imelipwa do ili waweze kuhudhuria pale, ili wakati ambapo huyu Cherargei anazungumza waweze kurespond. Na hakuna mtu alikuwa pale kama hajapewa do, na ndio maana unaona hii kikosi watu wachache sana walikuwa pale. Unaona watu wangu. So guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks for your great support, kuendelea kusupport hii channel watu wangu. Asanteni sana kwa hiyo like ambayo umejaribu kudeliver sasa hivi. Kwa hivyo guys, without wasting time, first of all, nataka usikize Cherargei, nataka usikize Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo alikuwa ana lecture watu wa Kirinyaga, watu wa Kirinyaga wakiwa wamejamu. Kisha tusikize Cherargei. Na kwa hii video guys, Jimmy Wanjigi ameamua kudestroy Fred Matiang'i completely. I don't know why. But for Jimmy Wanjigi anasema ya kwamba there is no way wa Kenya kuvotia Fred Matiang'i because amekuwa ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta na amekuwa akiwork na William Samoei Arap Ruto.
Position munasema. Which is this one ambao itasema kata hii deni? Are you sure they are not in it? Which is this you are saying at we will sort out baadaye? Baadaye mtaendelea hivi hivi tu. Me, I have one script. Vijana, mkichukua hii power, hii kitu mtakata, si ndio? Si mtakata hii kitu, and you know your life after that, kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks zitakuwa na pesa, itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1, unalipa interest ya 30,000 shillings bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa, muendelee na nini? Na hawa, and you are free. Hiyo ni democracy. Some very good questions. Na mimi nataka kuanza na hii kijana anauliza cottage industry. Don't laugh at this man. Najua hata biashara yangu ya kwanza I was started garbage collection hapa. Yes. So pale umeanza, that is the way of self-employment. Congratulations kijana. Now, nimekubali ile swali ya huyo mjamaa. Waitwaje wewe? Eh? Duke of CBD. Booklets tutampatia. In their thousands, I will give you. Soft copy mutapata. Lakini the most important ni forum. Ili it is called training trainers. Hiyo forum nyinyi ndio mtaniambia how many are you? How many do you think, how many sessions you need? Ili mushike hii kitu vizuri sana and you disseminate. I am willing to host that anytime you ask.
I'm also willing to put time in it if your office allows.
My office allows. Okay?
Come through the president here na our speaker na nini, my office allows. Okay, even as of next week, we can begin that process.
I hope you have marked my face.
I marked your face. Hiyo ingine naona hii ingine yote ni mambo ya siasa. Na mimi nataka kuuliza nyinyi. Nataka kuuliza nyinyi.
Yes.
Because this is the only thing I'm going to ask in siasa here. Vile mimi naona kuna kamp mbili ina form. Kweli ama si kweli? Kuna kampu moja ambao walikuwa presidential candidates in 2022 wako upande huu. Kweli ama si kweli? Na hawa ni kama wanataka continuity ya Zakayo. Correct?
Kweli.
Si Raila and Ruto walikuwa candidates in 2022, today they are together.
Yes.
Si they are presidential candidates. Ile ingine imeform camp ya madeputies ya hawa. No, yes or no? Am I wrong or right? Sasa now you tell me, which is this opposition munasema? Which is this one ambao itasema kata hii deni? Are you sure they are not in it? Which is this you are saying at you will sort out baadaye? Baadaye mtaendelea hivi hivi tu. Me, I have one script. Vijana, mkichukua hii power, hii kitu mtakata. Si ndio? Si mtakata hii kitu. And you know your life after that. Kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks zitakuwa na pesa. Itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1, unalipa interest ya 30,000 shillings bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa. Muendelee na nini? Na hawa. And you are free. Hiyo ni democratic choice yenu. Okay? But if you want a new way, a new order, you are the ones to define it. Na mmeuliza, when does this revolution begin? It already began. And I want Bwana Speaker, kindly, kindly. Unajua kuna anniversary ambayo inakuja June 25th. Watu wengi waliuawa hapa. Lakini that revolution was successful. Silitupa nje ile finance bill. Silitupa nje. Bas. June 25th tutafanya nini? Tutakuja hapa kwa bunge tuombe ama tutembee parliament and we pray there, kwa sababu sasa ni maombi. Si watu walikufa? Si ni maombi ni mabaya? Why should they tear gas? Kwa sababu tunaenda kuomba. That is my suggestion as a member. That is my suggestion as a member. Lakini nyinyi ndio mtatatua. Asanteni sana. God bless
Before you leave, a member, before you leave, you have all our blessings. But we want to ask you one question.
you.
Personally, mimi na watu wa bunge wameniambia tukuulize hii swali. Tukianza kutembea hii nini pamoja, tusifike pale mbele utuache tena tukae kwa kichaka kama hatuna mtu wa.
Hamuna shida. Hamuna shida. Unajua? No, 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 no. No, no, no. Bwana Chairman, Bwana President.
Yes.
Tafadhali. Mliona Kasongo alivamia hata kwangu nyumbani. Akapiga watoto yangu. Akavunja milango na madirisha na kila kitu huko ndani. Uhuru alifanya hivyo hivyo. Niliwacha hii safari. Si niko hapa? Si niko hapa? Nikienda mahali hao watu wananifuata kama kitu kingine kwa magari zao mpaka leo. Nimewacha huyu msafari. Please my friend, don't count me among the cowards. Not me. Unajua pahali nimefika, what else am I looking for? Nothing. Nothing. If I can do a bit of God's work here kwa hii dunia, si nimefaulu kidogo. Bas.
Asanteni sana. We are on this journey together.
So wanabunge, mumebariki Jimmy Wanjigi, tutembee naye kwa hii revolution ya social and economic justice. Asanteni.
Thank you very much.
Unajua nyinyi viongozi
From the chairman.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Oi, wacha kelele hapo nani, oi. Soi. Mimi nataka niseme tu kwamba tunashukuru sana Bwana Jimmy Wanjigi kuitikia mwito wetu na kuja kukaa kwa hii mawe ambayo sisi tunakaa. Na nataka niseme kwamba Bwana Jimmy Wanjigi, hawa watu ndio wanatusaidia. Hii media ndio inatusaidia, hao ndio wanatusaidia sisi kuongea na Wakenya wenye wako kule mashinani. Hawa watu ndio wanatusaidia na hao ndio wanatembea na sisi na ndio wametusaidia sana.
sana,
Kwa hivyo mimi nashukuru kama Bunge la Mwananchi tunashukuru. It is a very honor, very big honor to us. And I want to thank Wakili Willis Otieno kwa kufanya shughuli juu na chini mpaka akatuletea Jimmy Wanjigi.
Hapo hapa.
Nataka kushukuru Owino Kotieno, ndugu yangu kutoka Kibra, kwa ile shughuli ambayo umefanya. Nataka kushukuru ndugu yangu Joakim kwa ile shughuli kubwa ambayo umefanya. Na nataka kushukuru speaker na viongozi wengine wote, hata president kwa kuja na deputy. Na Mungu awabariki wote. Sasa tutaruhusu
Point of order kabla umalize. Mkubwa, usipatie watu pesa ati waletea watu. Kama uko na pesa patia watu hapa.
Slow down. Hakuna, ngoja, ngoja, ngoja. Hakuna pesa leo. Hakuna pesa leo. Hakuna pesa leo.
Pesa hakuna. Pesa hakuna.
Wangepewa pesa.
No, pesa hakuna.
Leo tumekuja kuzungumza.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa. Hakuna pesa.
Rais amezingatia mambo ya masoko, mambo ya kilimo, githĩ tiguo? Githĩ Mary wa Mboya ndaria ũhoro wa mũcere? Thĩ ndaria ũhoro wa mũcere? Thĩ tiguo? Mbeca ciumaga kĩrĩmo-inĩ kĩu kĩa mũcere gũkũ nĩguo? Wangũi atwĩra gũtirĩ taũni ĩ economy nene, ĩ GDP nene Central gũkĩra Ngũrũbani nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũcere, githĩ tiguo? Nginya njikarĩte haha ndĩraigua mbicũri ĩkĩnunga. Nĩguo? Nĩgetha tũtigĩre mũrĩmi nĩ ona onake mbeca na thoko icio. Gũkũ tuonire ithuĩ gũtirĩ mũthuri wa gũkũ na ndamuona wa Nice City. Si iko hapa Nice City? It is possible each of our towns Kirinyaga ikuwe na city kama Nice City tukifuatilia ile masoko inafanywa. Therefore, Your Excellency, mimi wacha nikuambie ile kazi mnafanya na rais na mheshimiwa wetu wa hapa Mwea, musisitishe, si ndio? Tuendelee kuzingatia mambo ya mwananchi, si ndio? Sababu mwishowe, baada ya kila kitu tunasema, baada ya miaka 5 tutarudi kwenyu kupiga siasa, na siasa sio marumbano ya kelele na matusi. Ni siasa tuje tuulizane, wewe tulikupea kiti kama mbunge wetu, kama Mary, umetufanyia nini? Si tumeona Mary ametoa watoto kwa madarasa makuu mazee hapa. Ndaigua irathi ici ciarĩ cia detention camp nĩguo? Rĩu ici githĩ ti irathi Mary atwakĩire? Anafanya kazi hafanyi. Ithuĩ ũcio tiguo wĩra twamũthurĩire. Nginya president, kila kiongozi tutaulizana baada ya miaka 5, kazi gani umetufanyia? Kweli si kweli? Hapa katikati marumbano ya siasa, wale wanataka kufanya, sisi hatuna vita na wao, si ndio? Wale wanataka tushindane na matusi, wao watusiane, sisi hatuna na matusi. Wale wanataka marumbano kwa mazishi na wapi, kwa harusi, hatuna shida. Wapigane kwa mazishi, wapigane kwa maharusi, sisi tuzingatie mambo ya mwananchi wa kawaida. Baada ya miaka 5 kila kiongozi akuje na report from here. Niĩ ndakorwo wĩra wakwa nĩ irumi, githĩ ndigagĩthiĩ irumi-inĩ? Ũrĩa ũngĩ akorwo wĩra wake ta mĩrĩ nĩ gwaka irathi, githĩ ndagagĩũka mwene irathi? Nĩ mwauga deputy president acoke gũkũ? Arĩcoka atuongerere irathi na president yoke.
Na akĩake administration block nigetha nginya cukuru ingĩrio rami na kabro. Sio ndio mambo? Mwathani amũrathime. Na ũmũthĩ ũguo ndauga tũkire nigetha tũteithanie na inyuĩ. Thoko icio cirakwo icio Deputy President auga tutigatuĩke tu atĩ thoko icio citikona ahũri a biacara aku. We wona mbeca iria ũkuona gĩkundi-inĩ kĩanyu, Mary amepanga vile naibu wa rais ameahidi, wale ambao group, sababu Mary ametuambia mko sub counties mbili, groups ni mingi, tuko tayari kurudi tena na tena na tena, si ndio? Ili tuchangie groups mupate pesa ya biashara. Athe mbia ciake, mbia ciake nĩ githĩ mũtirĩ Agĩkũyũ, githĩ ona we to Mũgĩkũyũ witũ, kana nĩ jirani yanyu haha Tharaka Nithi, nĩ jirani yanyu, nĩ witũ ũyũ, nĩ witũ ũyũ, nĩ witũ profesa, nĩ witũ Kindiki, nĩ witũ. Nĩ araigua ũrĩa ndĩrauga, mũtikĩmuonie kana wanyu na moko ũguo, nyone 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 nyone.
Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile nimesema wewe ni wetu, tunakupenda na ujipange vizuri sababu ya hapo mbele.
Nimesikia kila kitu.
Naona gĩtĩ gĩkĩ Meru he thĩna, he thĩna mwaka ũngĩ.
Nimesikia. Tena.
Githĩ ndakageraga o haha, akĩgera haha agatiga kĩrĩa egũtiga, agĩcoka akiuma Meru agĩthiĩ Nairobi agatiga.
Eh.
Tũmũnyitĩrĩre mena William Ruto.
Kwanza nataka kushukuru Wakenya kwa mwamko mpya, kuamka upya na kuelewa kwamba imefika wakati ambapo tunastahili kuwa na uongozi mpya, uongozi bora. Wacha nikwambie ndugu yangu, kwanza hawa commissioners wenye Mheshimiwa Rais amechagua, hatujaridhika. Hatujaridhika kwa sababu mambo ya regional balance as far as watatuwekea. Unajua huwezi sema umeandika Edwin Nyakundi because mimi ni Mkisii, unaandika Edwin Nyakundi alafu unaandika Mombasa, unaandika John Kariuki, unaandika Kisumu. Hiyo mchezo ya rais hiyo tunaijua. Mheshimiwa Rais anastahili ajue kitu moja. Wale watu walifanya interview, tunastahili kureview hawa wenye walishinda walifika credential gani, walipata credential gani kufika mahali wamefika. Acha nikwambie ndugu yangu, tumekuwa kwa hii siasa, hii PE tunaijua. Na Mheshimiwa Rais asianze kuingisha baridi mapema. Hii kitu lazima tupange kwa meza, tuelewane. Mimi siungi mkono azma ya mtu yeyote, iwe ni wa Munyoro ama nani, but niko na jambo moja lenye mimi niko na, ikiwa Mheshimiwa Rais anataka tuende tribal issue, tribal politics, tuko na Matiang'i kama community, na mimi hakuna kitu nanunua as in terms of mtu auzie watu woga. Matiang'i is a man. He is a man from the community. As a community we are supporting him. So I want to tell Kenyans tukae macho. Vijana ambao mko digital, Gen Zs, now we want your mind now. Hiyo akili yenu ndio tunahitaji this time round. Vijana wakishika vitambulisho, tukikata kura tunahesabu, wanahesabu, tunahesabu, wanahesabu, tunahesabu. Ule mwenye anafikiria eti kuna shortcut yetu kwa sababu ameweka mandugu zake, huyu mjamaa mwenye amewekwa ambaye ni chairman, tunajua roots zake. Atueleze huyu chairman mwenye ameandikwa hapa wako uhusiano gani, wako na uhusiano gani? Na niko na evidence, niko na evidence hapa. Hatuwezi weka marelative, tunaamka asubuhi tunaweka marelative kwa siasa, haitakuwa hivyo, eh? One by one lazima tunatoa evidence round hii, hatutaki mchezo. Tunataka kujua huyu mjamaa amekuwa akifanya kazi wapi, amekuwa, tuangalie record yake, amekuwa akifanya kazi na nani? Yeah? Yeah? My friend, are you getting us?